Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa zetu mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyo wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Hashim Dagane Muhumed, mshukiwa mkuu katika mauaji ya mama, binti yake na mpwa wake wa miaka 12, atasalia korokoroni kwa siku 21 zijazo baada ya mahakama ya Makadara kuridhia ombi la idara ya upelelezi wa jinai. DCI ilieleza mahakama kwamba mshukiwa anaweza kutoroka kwani utaifa wake unatiliwa shaka, huku majasusi wakiendesha uchunguzi usiku na mchana ili kukusanya ushahidi zaidi kuhusu mauaji ya kikatili ya wanawake hao watatu. Mwige William alikuwa mahakamani na ameandaa taarifa ifuatayo.
Akionekana mtu asiyesuasua na pingu mikononi, Hashim Dagane Muhumed, mshukiwa mkuu katika mauaji ya wanafamilia, Mama Nusaiba Abdi, bintiye Waris Dahabo Daud na mpwa wa miaka 12 Amina Abdirashid alifikishwa mahakamani. Hashim akifuatilia kwa makini upande wa mashtaka uliowasilisha ombi mahakamani. Idara ya upelelezi wa jinai kupitia afisa Mohamed Hassan iliomba siku 21 za kumzuilia mshukiwa ili wakamilishe uchunguzi wao.
Since the investigation involves three victims, he needs time to document and gather evidence sufficient to prove the case.
Hakimu wa mahakama za Makadara akikubali ombi la DCI, Hashim atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka. DCI ilieleza mahakama kuwa mshukiwa ndiye mmiliki wa gari la Nissan Note lililonaswa kwenye kamera za CCTV likiwachukua marehemu kutoka nyumba yao Eastleigh mnamo Oktoba 21, saa chache kabla ya miili yao kugunduliwa maeneo tofauti, na kuwa anaweza kutoroka kwani uraia wake ni wa kutiliwa shaka. Katika majengo ya mahakama ya Makadara, jamaa na familia wa marehemu ikiwa ni pamoja na mume wa Nusaiba Abdi na baba wa Waris Dahabo Daud walifuatilia kwa makini kesi hiyo Jumatatu, macho yao yakiganda kwa mtu anayeaminika kuwasababishia uchungu.
And this has been a very hard time, and may Allah subhanahu wa ta'ala give us a sabr for all my family. And I'm getting emotional at this time.
Katika tukio tofauti, polisi Kahawa West, kaunti ya Kiambu wameanzisha msako wa George Mutegi anayeaminika kumuua Lilian Achieng Aluko ambaye alipatikana ameaga dunia ndani ya nyumba ya Mutegi mnamo tarehe mosi Novemba. Achieng alikuwa mtangazaji katika kituo cha redio. Rais William Ruto Jumapili aliahidi kwamba serikali itafanya kila iwezalo kupambana na visa vya mauaji ya wanawake nchini. Na safari ya haki imeng'oa nanga, maafisa wa DCI wakiwasaka washukiwa zaidi katika mauaji haya. Mwige William, runinga ya TV47 katika mahakama ya Makadara, Nairobi.